Yes bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationTV? Hatimaye leo kwenye best interview nipo na Shipu. Huyu hapa ni mojawapo wa playlist ambayo tulitaja kuwa wasanii ambao walitoka Dar es Salaam ama wasanii ambao walifanya collaboration na Wiz Gang bwana, toka Wiz Gang toka gerezani, mmojawapo ni huyu hapa Shipu. Maana nipige naye story mimi Toto Jara Mr. Kabla kadogo nyuma kamera, si mwingine ni Director Doz. Kama ni first time kuingia kwenye VibrationTV, fanya kitu kusubscribe, dondosha comment hapo utakomentisha zaidi. Mimi ni Toto Jara, tuondoke duniani. Nakwaje kaka?
Safi safi.
Kama kawa?
Kama kawa.
Pona bro.
Yes.
Sijui siku ya leo imeendaje ama asubuhi ya leo imemkaje kwa Shipu?
Ni poa, ni poa.
Yeah.
Yeah, namshukuru Mungu nimeamka vizuri, niko poa.
Yeah. Right. Vipi kwanza umepoa, shida nini?
Ah, kichwa kinauma sio kidogo yani.
Magonjwa.
Ah, ndo sielewi kama ni yani kifupi kinauma tu, sijui kama kitu gani yani.
Right. Tangu lini labda ulianza kujisikia kichwa kinauma ama ni asubuhi ya leo tu?
Yeah, asubuhi ya leo tu.
Asubuhi ya leo. Jana ulikuwa studio ama ulifanya kazi sana ama vipi?
Yes. Eh, yani unajua kazi hii ni ngumu sana.
Yeah.
Ah, okay. Yani mimi mara nyingi sana nikifanyaga muziki zaidi ya tatu, yani nikitungaga muziki zaidi ya tatu, yani kichwa kinaumaga vibaya sana, lazima kiume, yani naona kawaida tu.
Right.
Yeah.
Hiyo muziki ukiitunga baada ya siku tatu ama ukitunga kwa siku moja ama vipi?
Ah, siku moja, siku tatu hiyo sio haiwezi nani kuzuru sana.
Haiwezi kuuma sana.
Yes.
Right. Kwa siku moja huwa unatunga ngoma kama tatu hivi?
Yes, ndo na yani ndo nani yangu mimi. Yani nasemaga napangaga ya kwangu mimi, nikipanga kwangu nataka nishuti, nataka nitunge muziki fulani kadhaa kwa siku moja, ndo hivyo hivyo.
Au sio?
Eh, lakini sana natungaga sana mitatu.
Mitatu.
Ah, sipitagi zaidi ya mitatu. Maana nikipitaga zaidi ya mitatu kichwa kinaumaga, yani sio kidogo.
Au sio? Ya kwa inamaanisha kwa kwamba by the way ni ukishoot, yani ukitungaga miziki tatu kwa day moja lazima ujisikie labda vibaya nini kichwa kinauma. Na kwa labda usio unatunga miziki labda miwili ama mmoja tu kwa siku kuepusha labda kichwa kuuma.
Ah, ni ratiba ambayo nimeipangia kwa kazi yangu.
Yeah.
Nimeipangia kwa kazi yangu. Yani mara nyingi sana nasema kwamba kwa siku moja nikisema kwamba ni maana kuna wiki ambayo nasema kwamba hii ni wiki ya kutunga muziki tu. Kwa kila siku moja natunga muziki mitatu. Yani ni ratiba ambayo nimeipangia kwa kazi yangu kifupi, yes.
Alright. Of course ni vizuri. Na vipi Shipu style yake ya kuingia studio, waga anaingia baada ya mwezi ama baada ya wiki ama baada ya siku ngapi?
Studio inatokeana na yani na ninavyopanga mimi.
Yeah.
Yani nikipanga inabidi baada ya wiki moja niingie studio au baada yani au wiki mzima wote napuliza kuingia studio na nakuta wiki moja nafanya muziki mitatu.
Studio.
Yes, inawezekana kutokana na ratiba yangu ambayo nimepanga mimi mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Yes.
Right. Shipu ana management ama vipi? Maana umesema kuwa ratiba yako na tunaelewa kuwa kila mtu lazima awe na ratiba ya management. Akisema natakiwa tomorrow tuingie studio na wanaingia studio kwa ratiba ya management.
Management, yes, naamini ipo, yeah.
Na mimi hivyo. Right, inaitwa nani labda management ya Shipu?
Ah, sio kuweka nani inabidi vitu ya siri hivyo unajua.
Public sana. Right. Yeah, vitu vya kawaida.
Eh, ndio.
Ah, sio. By the way, mimi nikiangalia Shipu Boy ulifanya kwenye Testers Music na by the way tukaja kuona ukafungua account ya kwako ya Shipu, lakini tukaja tukakasa tukaja kuona ukamiliki account ya Tigers Music ambayo alikuwa anafanya kina Bob GM, na by the way tukaja kuona ka change jina ukaweka Shipu. Vipi kwanza inakaaje? Maana watu wengine tunakuwa tuelewi kabisa.
Ah, kutokana na ile akaunti kwenye yenyewe ilikuwa ya Tigers Music, lakini kwa kuangalia ni brother alipenda kazi yangu, brother Bobo.
Yeah.
Yes, maana mabosi ambao walifungua ile akaunti ya mwanzo, yes, walizunguka sana, sinaelewa hata na mabosi wa mkambini wanavyo.
Yeah.
Yes, ndio hivyo muziki wa mkambini ulivyo. Kwa wale wa kwanza walizingua, ndo ikabidi nifanye ni brother ndo akanitafutia akasema kwamba kwa nini wewe usifanye muziki, maana una kitu kizuri. Inabidi nikae chini na angalia namna gani ya kutafuta tafuta vitu. Bahati nzuri akanitafutia na akaipata na jamaa akakubali kazi, ndio tukaanza kufanya kazi, ndio tukabidi tubadilishe, maana wale walikuwa hawafanyi tena kazi.
Yeah.
Yes, vitu kama hivyo.
Right. Na mimi nikiangalia ilikuwa kama waliposti weekend Tigers Music akina Nyagdi. Baada ya hapo ikawa ni baada ya wiki moja tukaja kuona Shipu ameposti challenge ya Sakina. Na tukikuja kurudi nyuma pia Shipu alikuwa anamiliki account yake peke yake ambayo alikuwa aliposti ngoma yake ambayo inakuwa tunaendana. Vipi kwanza akina kipindi hicho ambao ulikuwa unaongea na management wao akina Nyagdi walikuwa bado wapo ama vipi?
Mimi nilistukizwa tu, yes, nilistukizwa tu, kaambiwa kwamba dogo, wewe unafanya kazi nzuri, chukua kitu hichi.
Yeah.
Maana huyu jamaa walikuwa tafuta msanii.
Yeah.
Kabidi nikae, maana management ambayo nilikuwa naishi penyewe haikuwa na nguvu sana, na ili yani nilimanage muziki miwili tu.
Mimi.
Yes, miwili tu. Ikabidi ni posti mmoja, mwingine mmoja akabaki hapo. Kwa sababu ya usumbufu wa kudai video tu, ikabidi yani tukashindwa kuelewana, ndo nikakaa zangu hivyo. Kwa hiyo Ule mziki wa tunaendana niliuposti, brother ndo akaupenda akasema kwamba wewe dogo na kitu inabidi ufanye na huyu jamaa, maana huyu jamaa anatafuta msanii, inabidi uelewane naye. Alivyomtumia kazi jamaa akakubali, ndo naendelea sana kufanya naye kazi.
Kufanya naye kazi.
Yes.
Right. Kwa tuseme manager wa meti wa Ship sasa hivi ni yule ambaye alikuwa na management Tigers Music.
Yes, yeah.
Au sio? Na vipi kwanza kuhusiana na masuala ya kuposti tunaendana mara pili, maana nikiangalia uliposti kwenye akaunti yako ya Ship tunaendana, na baada kama ya mwezi mmoja tukaja kuona umeposti kwenye akaunti ya Ship ambayo unamiliki kama ya Tigers Music. Vipi inaendana na masuala ya management ama ulijisikia tu kufanya hivyo, na kwa nini labda ulijisikia kuposti tu tunaendana official video kwenye akaunti ambayo unaitumikisha sasa hivi?
Yes, nilijisikia kufanya hivyo maana ni ngoma, tukiangalia ile ngoma ni ngoma kali, yes. Yani niliona ikikosekana kule itakuwa ni vibaya, afadhali yote zote ziwe pale. Yani kifupi nijisikia tu.
Right, ulijisikia tu.
Yes.
Lakini nikiangalia views za tunaendana ya awali na sasa hivi kuna tofauti fulani hivi, hujaona hicho nawe?
Yes, nimeona, lakini yani ni lazima iwe hivyo maana tukiangalia ni audio, sio kwamba ni video. Yes, ni audio na bado tunajitafuta.
Yeah, audio. Yeah.
Yes, umeona jua bado tunajitafuta. Ni audio ile ya mwanzo na sasa hivi, yani ilibidi tu iwe hivyo tu kifupi.
Yeah.
Yes.
Ah, ilibidi tuwe hivyo ni au sio? Vipi kwanza kuna kipindi fulani tunaona status za Ship kuwa alikuwa maeneo ya sijui niseme ilikuwa ni eneo gani, na tuliona kuwa alikuwa na kina director mmoja wapo picha ambayo tuziona, na tukaona status ya Ship ambayo ilikuwa ni ndogo tu kwa ajili ya tunaendana, na by the way tukajua kuwa kwamba official video itakuja, lakini tukasubiri mpaka time hapa official video tunaendana hatujaiona.
Niongee kwamba ipo.
Ipo.
Unajua muziki ni wa mipango. Yes, yani sijapanga kupost sasa hivi, lakini naamini ipo.
Na mimi ipo.
Yes, yani aminini ipo, nyinyi muamini ipo.
Yeah, watu waamini kuwa ipo.
Yeah, ipo. Bado sijapost, yes.
Au sio? Bado hatujaposti.
Yeah.
Tuingie kwenye entertainment ambayo inaongeleka sasa hivi mtandaoni. Na mimi nikiangalia kuwa Ship ulifanya collaboration na Wizgenge, japokuwa uliposti challenge mwanzo, watu tukasubiri official audio, ikachelewa kidogo, lakini ikapanda mtandaoni Ship featuring Wizgenge Owe. Na baadaye siku hiyo hiyo hapo aliposti Ken P na Nyago Man ambao ilikuwa naenda kwa jina la Faranga Tamale Mataa.
Yes.
Lakini by the way nikaja kuangalia kuwa Ken P alivuta ngoma yake, akaivuta YouTube, alafu baba ngoma ya Ship ikabaki peke yake. Vipi kwanza tunataka tuelewe vipi, kwa sababu gani mpaka Ken P akafika stage ya kufuta ngoma, kwa sababu nyinyi ni posti day moja na masali kwa naendana?
Mimi siwezi kuangalia mtu vibaya wala siwezi kujua mambo yake. Labda alipanga mambo yake yeye ambao labda maana niliona status yake alisema kwamba mambo yaliingiliana, labda kulitokea vitu fulani ndio maana akafuta tu, yes.
Yeah.
Vitu kama hivyo.
Au sio?
Ndio.
Hujui labda kunaweza kuwa na kitu ambacho kilisababisha mpaka afute, maana hiyo hatujui kuzoea Ken P kuposti ngoma ama msanii wote kuposti ngoma pamoja na mwenzake afanye kuona views za mwenzake zinaenda sana mpaka ikafika stage mpaka akafuta ngoma.
Kiukweli mimi sijui.
Au ufahamu.
Yes, ni sio Mungu sijui.
Hujui. Oh, ni Ship anakataa kuongea, lakini sema tu life haiwezi ka change. Unaelewa sasa hivi kwenye life najua maisha yanaenda na hela. Ndio maisha yanaenda na hela. Na mojawapo wa wasanii ambao walifanya collaboration tangu Wizgenge atoke gerezani na Ship naye tumemweka naye yumo.
Ndio.
Vipi mnaona kwa Wizgenge kuna kitu gani sana labda, maana najua kila mtu mmoja wapo wa wasanii ambao wamefanya collaboration sana hapa kambini Wizgenge yupo. Hivi kuna kitu gani ambacho kiko kwa Wizgenge mpaka wasanii wengi tupende kufanya naye collaboration?
Unajua yule ni brother.
Yeah.
Yule ni brother na rapper, yani siongee kwa mabaya, lakini sijaona rapper ambaye yupo juu yake. Kwa hiyo inabidi na anafanya kazi vizuri, inabidi nifanye naye. Yani niliona tu nifanye naye, nilitamani kufanya naye maana anafanya kazi vizuri.
Yeah.
Yes.
Ila ujue kambini kuna marapa wengi ambao wanafanya vizuri.
Ya, niliona bado nipo kwenye msako, ila mwanzo, yes, mwanzo ni kwake kwanza.
Yeah, au sio?
Yeah.
Kwa sababu unaanza na collaboration ya kwanza na Wizgenge.
Yeah.
Au sio? Vipi unaonaje tofauti ya views za Ship kama kawaida na za collaboration wewe na Wizgenge?
Collaboration yani kwanza mimi sielewi sasa hivi mtandaoni, maana views mpaka sasa hivi bado zinazidi kushuka tu. Ya, zilikuwa zishakuwa juu sana.
Yeah.
Yeah, lakini nashangaa sasa hivi zishashuka sio kidogo.
Yeah.
Niongee kwamba hakujakuwa tofauti wote ule, maana kazi zangu za mwanzo na za sasa hivi, yani na sasa hivi ipo tofauti. Yani hakujakuwa tofauti wote. Yani kifupi ni mjanganya kuongea hapa.
Hakuja kwa tofauti ule. Ah, right.
Hakujakuwa tofauti kwa, yani hakujakuwa tofauti wote ule, maana Ile yenyewe hiyo ya mimi na Wizgenge, yani ilikuwa ishakuwa juu kabisa, lakini nashangaa imeshuka yani ghafla, tusielewe kama kitu gani, sijui kama ni wasanii, unajua wasanii wa kambini, yes. Sijui kama yani sielewi. Yeah, sioni utofauti yani kifupi.
Yani kuna kauli kama mimi nazisikia kwa mbali. Hivi nyinyi mnasikia fresh? Unasema kuwa uelewi views zinashuka na unahisi kama ni wasanii. Wasanii huwa wanafanyaje kwanza?
Yeah. Unajua kwenye kazi lazima uwe na wasiwasi na watu.
Yeah.
Yes. Ila na wasiwasi sana na wasanii, maana yani ngoma yangu ilikuwa na yani inaenda vizuri, ilikuwa inaenda vizuri sana, lakini sasa hivi vile ambavyo siku zinazidi kuenda inazidi kushuka. Ndio sielewi kama ni kitu gani.
Yeah. Yani uelewe sababisho ni nini?
Yes, sielewi.
Kwenye kazi yako una wasiwasi na watu, na mojawapo wa watu ambao wanashinda kwa wasiwasi ni wasanii, labda akina nani hao wasanii?
Sio mpaka niwaweke wazi maana wana mengi mengi hawa, wana mengi mengi hawa.
Yeah. Wasanii. Ama na unaogopa kama Kizoboy alivyofanyiwaga?
Basi tuyaache tu, sisiwaweke sana, asiwe gumzo kwa watu, siwaweke sana, yes.
Au sio? Yeah. Vipi kwanza kuhusiana na kazi ya Ship sasa hivi, unaonaje utofauti wa muziki wa zamani na wa sasa?
Utofauti mimi siwezi kuona utofauti, naona kama nipo vile vile tu, labda mashabiki sasa wenyewe.
Yeah.
Yeah.
Au sio, mafanikio gani ambayo umeona kwenye muziki wako sasa hivi?
Mafanikio yapo. Yapo, yes.
Yeah, kama mafanikio gani, hela nini ama?
Yeah, hela ya kukosa mboga haikosekani, yes.
Right. Sasa hivi mimi nikiangalia tupo mwezi wa 7 na tunakimbilia award. Mimi nikiangalia sasa hivi kuna bakisa kama miezi 4 hivi tufike kwenye award training. Unajua kila kitu lazima kiwe na tunzo. Na acha tumweke Ship kwenye upcoming, maana tukiweka kwenye ma legend, japokuwa alianza muziki kitambo lakini sasa hivi tena amerudi, alikaa kimya afu akarudi. Kwa hiyo acha tumweke kwenye upcoming. Vipi kwanza kwenye masuala ya tunzo ama kwenye masuala ya upcoming, una mategemeo gani labda mwezi 12 kwenda kuchukua award?
Kuhusu hiyo habari hiyo, mimi sijui na sijui kama shiriki, yaani sina uhakika sana kivile.
Yeah. Yeah.
Yes.
Lakini unahisi kama kina nani ambao wanaweza kuchukua labda upcoming?
Mimi siwezi kutabiri sasa hivi, maana sijaona nani yenyewe.
Yeah.
Siwezi kutabiri sasa hivi. Kwa hiyo sijajua yani kifupi, yes.
Yeah. Right. Mimi nikiangalia status ya Shibu ambaye ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 12. Mimi nataka kupekua vitu moja baada ya moja. Uliposti ilikuwa ni story. Ilikuwa ni really Facebook. Ukapost ulikuwa unashika tunzo ya Wiz Genge. Alafu kuna maandishi ambayo ulikuwa unaandika pale ukasema kuwa hii hapa ni tunzo ambayo mimi nimeiona na ipo siku ama ipo one day, hii hapa ni ya Brother Wiz, lakini ipo one day mimi nitachukua kama ya kwangu. Na nikiangalia hiyo one day inakaribia kufika. Vipi, hauna mategemezi yote yale ama vipi?
Unajua kila mtu ana nani zake, ana tamaa zake, yes. Yes, mimi tamaa yangu ni ya kushika zile tunzo. Yaani sio moja, ni nyingi.
Ni nyingi.
Yes, naamini hicho.
Unaamini hicho?
Ila kwenye hizi tunzo sasa hivi ambazo zimekuja sasa hivi, yani sina uhakika sana. Yes.
Sio kwa mwakani pale nini unategemea kuchukua, maana mwaka huu unaona kama hujajipanga fresh.
Ya, inawezekana mwakani, inawezekana, yes.
Yeah, au sio? Vipi Shipu ana mke ama ana demu gani kwenye mahusiano ambaye anauaga anamfagilia sana nini?
Hakuna.
Hamna. Kwa nini sasa?
Ya, hamna tu, hamna.
Yaani hujajisikia kuingia kwenye mahusiano na mademu wote?
Bado.
Au sio?
Ndio.
Hivi lifestyle ya Shipu ikoje kwanza? Sasa hivi lifestyle ya Shipu ikoje?
Kawaida kawaida tu.
Yeah.
Naishi kawaida tu kama ninavyoishigi tu kawaida. Yes.
Yeah. Right. Tofauti na job ya muziki na job nyingine ambayo anaifanya labda home nini?
Jobu hamna jobu yoyote ile tofauti na muziki.
Yeah. Tofauti na muziki.
Yes, sina yoyote ile.
Yeah. Right. Kauli moja kwa watu wanakutazama na watu wa VibrationTV na mafans ya Shipu.
Niongee tu shukrani kwa kunifuatilia na shukrani kwa kunisupport kifupi, yes.
Yeah.
Na pia TV yenyewe wazidi kuendelea kuisupport, na pia mimi nimerudi kwenye kazi.
Yeah.
Yes, nimerudi kwenye kazi na nitakuwa kwenye kazi siku zote.
Yeah, au sio?
Yes.
Asante sana.
Ndio.
Bana, uliko nami Thomas Diara, Mr. Gabriel Kadogo nyuma kamera, si mwingine Dozi kama Dozi. Watupiga story mingi sana na Shipu. Alituambia moja wapo vitu ambavyo tulikuwa tamani kujua, lakini by the way tumejua today. Kama ni first time kuja kwenye VibrationTV, subscribe, dondosha comment pale, maana comment yako inatufanya sisi tujue vingi. Mimi naitwa Thomas Diara, tuondoke duniani. Ciao.